Moja, niliendelea kuelekeza kwamba Mheshimiwa Rais aliwaahidi wa Tanzania kupambana na umaskini, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hivi navyovisimamia vina mchango wake katika kupambana na umaskini. Lakini pia vyombo hivi hivi katika utekelezaji wa majukumu yake, wapo baadhi ya askari ama watumishi ambao wanaweza wakawa kikwazo cha kupambana na umaskini. Na nikawapa mfano kwamba ikitokea mama mmoja anauza genge lake, mama maskini anauza genge lake, anapambana na umaskini, na Mheshimiwa Rais amewaahidi wa Tanzania kupambana na umaskini, lakini mtoto wa yule mama akakamatwa na jeshi la polisi akawekwa mahabusu. Huyu mama akafuatilia mwanaye kituo cha polisi, ambapo anakuta mwanaye anashtakiwa kwa kosa ya kumtukana jirani, kwa maana ya kosa la lugha ya matusi. Alafu huyu mama akaambiwa mwanao ameingia mahabusu bure, lakini kutoka mama mpaka hela yako ya genge lazima ikutoke. Yule mama atakapotoa hela yake ya genge kumtoa mwanaye mahabusu, genge la yule mama litakufa na yule mama hatapambana na umaskini. Kwa hiyo rushwa ambaye pia imetajwa kwamba Mheshimiwa Rais atapambana na rushwa, vyombo hivi niliwakumbusha kwamba lazima tuendelee kupambana na rushwa ndani ya vyombo hivi ambavyo tunavisimamia. Kwa hiyo katika muktadha wa swala la rushwa, niliwakumbusha rushwa kwenye vyombo hivi ni pale ambapo watumishi wachache, askari wachache ambao wanachafua heshima na taswira ya vyombo hivi wamekuwa wakifanya kazi kwa mazoea, wamekuwa wakitengeneza mazingira ya wananchi kutoa rushwa kwenye maeneo wanayosimamia. Sasa katika kipindi chote hicho nimefanya kazi.